Kwa kuwa saa 2 kasoro ni adhana, nimeeleza katika sura ya mzunguko sana. Maana yangu nini? Uislamu unakopelekwa sio kwenye sheria, tunaupeleka Uislamu katika umakundi, ubinafsi. Mtume Muhammad anasema laisa minna man daa ila asabiya, si mwenzetu anayelingania watu kwenye mambo ya ubinafsi binafsi. Leo tunapelekana motoni na hawa unawapeleka peponi. Nipo kwa swaiba wangu Sheikh Walidi, haya ninasema mimi, hajasema Sheikh Walidi. Aliyekuwa salaf ni Muislamu, aliyekuwa hizbi ni Muislamu, Shafi'i ni Muislamu. Ukisoma katika historia huko asili, madhehebu zilifika madhehebu 350. Leo zimebaki madhehebu maarufu 4 kwa huku kwetu, lakini kwenye vitabu ambazo zinasemwa sana sasa ni madhehebu 6, lakini maarufu kwa huku kwetu si ni ngapi? 4. Madhehebu ya Imamu Abu Hanifa, Imamu Maliki, Imamu Shafi'i na Imamu Ahmad bin Hanbal. Lakini kuna madhehebu mengine, madhhabu Thauri, na kuna madhhabu Dhahiri ya Sheikh Daudu Qasim Dhahiri. Nilipata kusema ambao wale wamejuzisha mwanamke unaeta kumuoa kumuona kote mpaka matiti na nini kasoro reception, katika madhhabu ya Daudu Qasim Dhahiri, sio Daudi huyu. Pale unapotofautiana na mtu mpishe, kakutaneni mnakokutana. Huu ndio wasia wangu. Pale unapotofautiana na mtu katika mtazamo, kwa mfano, yako mengi sana ya kuwapa mfano katika sheria, lakini tuchukulie mfano al-adadu fil wudhu, mas'alatu al-adadi fil wudhu, masala ya idadi kwenye kutawadha. Kuna ikhtilafu kubwa kwa wanawachuoni, wamekubaliana kilichowajibu ni mara moja, ikiwa itafanyaje, itaeneleza eneo mara moja ndio wajibu. Sasa ikaja ikhtilafu, nyongeza ya mara mbili na mara tatu ni nyongeza ya sunna au ni kuamua tu? Zogo hilo, na kila mmoja amestadili kwa dalili yake. Ingekuwa tuko darasani tungesema pana ikhtilafu kubwa hapo. Wakapita wanawachuoni wakasema ziada la fadla laha wa innama alwajibu marratan, ziada haina fadhila, haina nyongeza ya thawabu. Ukiosha kama ni uso mara moja khalas, kama umeeneleza inatosha. Kule kurudia endapo una wasiwasi kuna mahala pa kupata maji khalas. Imamu Shafi anasema hapana, ni mara tatu. Wakaja wakastadili na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbona zimekuja riwaya mbili kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata kutawadha mara tatu tatu na pia alipata kutawadha mara moja moja. Wakasema naam, kama imethibiti hivyo zote sunna, na kama zote sunna, hii ya mara tatu ndiyo sunna zaidi aliyoieleza Imamu Shafi, kwa sababu ndani yake kuna ihtiyat. Unaondoa shaka na unakuwa na uhakika kile kiungo chote kimeenea maji ukipita mara tatu. Wal haqiqatu aula min shaki. Lakini kuna zogo hapo, tukisema tuchukue dalili za hawa dalili za hawa, tutengeneze magharibi na isha nyingine. Lakini tazama ikhtilafu ya wanawachuoni katika kutayammam. Hawa wanasema kwenye mikono tufike mpaka kama ilivyokuwa kwenye nini, kutawadha. Wengine wanasema hapana, kwenye kiganja tu. Na zogo lenyewe ni neno yadu, kwamba ili neno ni mushtaraka. Yadu linabeba maana tatu. Yadu Kuna wakati inakuwa kiganja peke yake ni yadu, kuna wakati kwa kuanzia kidole mpaka hapa kani yadu, kuna wakati inakuwa mpaka mwanzo wa bega. Sasa hapa Mungu aliposema kwenye kupaka mwisho wapi? Kwenye udhu imeonekana dalili mwisho huku, kwenye kupaka, kwenye kutayama mnasun sarihu, na hakuna kwamba kwenye kutayama mwisho wapi. Jitihada imetumika. Wenzetu hawakutukanana wale, sisi watu wa leo ndio mitusi tena tunatukanana. Almuhimu haya ni masailu khilafia, wa innahu la yunkaru almukhtalafu fihi wa innama yunkaru almujma'u alayhi. Khalas, tusiende tukatukanana. Msikiti huu kama hausomi kunuti, njoo uswali, na kunuti ni sunna, ukimaliza nenda. Msikiti huu kama una kunuti, njoo ukunuti, utaki swali peke yako kwako, usije kuanzisha ugomvi. Ukiona msikiti huo wanasoma maulidi, we huyataki, nenda kaungane nao kwenye mikifika kwenye maulidi, usitoe hela yako, ondoka, usiwatukane, hawakuokota chini. Jambo ukiona limesemwa, limesemwa na wanawachuoni wakubwa. Sisi watu wa kawaida huna wewe kipembuzi cha kujua. Mimi sina ilmu, unasemaje hawa wakwetu ndio wamesema sahihi? Una kigezo gani wewe? Inawezekana waliosema sahihi wale walioyakubali. Haya ni masa. Anayetaka maulidi fanyeni, asiyetaka akae, msigombane. Sijui naeleweka hivi jamani? Tugombane kwa sababu ya ndevu? Kweli zina khilafu huko kwa wanawachuoni, kuna khilafu huko. Watu wa Ahnaf na Ibadha wao wamepita, anayenyoa kabisa, sio kupunguza, zote zikaisha, haisihi kuswalisha, na ukiswali nyuma yake swala tuka batila. Ndiyo katika madhhabu ya Abi Hanifa ikhtilafu wanasema kwenye kunyoa na kupunguza, lakini ukinyoa zote wao. Lakini katika madhhabu ya Imamu Shafi wamepita ni sunna, lakini muakada, ziwepo sunna lakini ni nzito, isiwe kama unyayo. Imamu hawi kidevu balbu. Hayo hapa zipo, lakini kwa sababu waliotofautiana ni wasomi, sisi wengine tufuate tu kwamba mimi namfuata imamu, khalas. Anayesema ndevu uchafu anakosea, itakuwa anamtukana Mtume na masahaba. Ni vyema kusema ndevu sio wajibu kama upo mpande huu, ndevu sio, lakini usiseme uchafu. Tusigombane kwa sababu ya kanzu na suruali yake ndefu, huyu yake fupi, huyu tena imefanya kafanya tena nani, imekuja chini ya magoti kabisa, kanzu au nusu kanzu, itakavyokuwa. Hivyo vitu vidogo. Mtume Muhammad alichosema katika wasia, qul amantu billah thumma istaqim, tamka shahada, iweke moyoni, kisha tenda matendo ya Uislamu. Khalas. Madhehebu na makundi ni usafiri, sote tunakwenda Dodoma. Wewe umepanda gari, mie bodaboda, we guta, we ndege, lakini sote tunakwenda wapi? Wewe umepita madhehebu yako ya Hambali, huyu Shafi, lakini sote tunataka kufika salama mbele ya Allah. Hivi ni vyombo, sio ndio Uislamu wenyewe. Naomba nieleweke, madhehebu ni vyombo. Kwa hiyo kutokana na muda nisitishe hapa ili isomwe adhana. Baada ya kusomwa adhana, tusikilize mwongozo wa Amiri Sheikh Abdallah na timu yake, nini kinachoendelea. Inshallah vijana tukasome sheria.